Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Baada ya madai kuzagaa ya star Bongo Flava Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz kwamba amelogwa na kulishwa sumu kama yeye anavyoamini, baba yake mzazi ambaye ni Faraji Nyembo amefunguka na kusema ya kwamba Ommy Dimpoz hatakuwa hajalogwa kwa njia ambazo wanazijua wao. Ommy Dimpoz atakuwa amelogwa kizungu. Akizungumza na Ijumaa kwa njia ya simu akiwa Tabora, baba yake Dimpoz alisema ya kwamba haamini ya kwamba kuna uchawi wa tunguli, kwani mambo kama hayo ni mambo ya kizamani, bali kwa sasa kuna uchawi wa kulogwa kizungu ambapo mtu anaweza kushika mkono tu, kumbe ameshakuwekea sumu tayari. Naamini ya kwamba Ommy Dimpoz hajalogwa kwa njia ile ambayo inayofahamika au watu wanavyosema, lakini siku hizi kuna uchawi wa kizungu ambapo mtu anaweza kukupa mkono tu au sauti, kumbe ndani yake kuna sumu. Na washawishi watu wasiamini sana katika uchawi, maana hata waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe alipata matatizo ya kuugua. Watu wangeamini ya kwamba kuna uchawi asingepona, lakini alienda kwa madaktari napo aliweza kupata matibabu akapona, alisema baba yake Ommy Dimpoz. Lakini anaendelea kusema ya kwamba mastaa kama Dimpoz, Diamond, Alikiba pamoja na Nay wa Mitego wanatakiwa kuwa makini sana katika kila kitu ambacho wanachokifanya, tena ikiwezekana wawe na walinzi maalum wa kutembea nao kila kona kwa ajili ya usalama wao. Hawa ni mastaa ambao wanatakiwa kuwa makini sana katika kila kitu, wasio na kula au kunywa sehemu bila kuwa na tahadhari, maana wao ni watu maarufu. Lazima wanapokuwa na marafiki zao pia watakuwa na maadui wengi. Najua mwanangu Dimpoz atakuwa amejifunza mengi na naamini kwamba atapona kwa uwezo wake Mungu. Hii ni vita ya kidunia, itapita. Akishapona atakuwa mwangalifu zaidi, maana amejifunza kutokana na makosa, alisema baba yake Ommy Dimpoz. Kwa upande mwingine, baba yake Ommy Dimpoz aliweza kusema ya kwamba anatamani sana kwenda kumwona mwanae Afrika Kusini alipopata matibabu, lakini anashindwa kwa sababu hana uwezo wa kifedha kumsaidia katika swala zima la nauli. Namwombea mwanangu usiku na mchana ili aweze kupona, arudi katika hali yake nzuri na aweze kufanya muziki kama kawaida. Kwa uwezo wake Mungu atapona. Pia natamani sana kwenda kumwona lakini sina uwezo. Naamini angeshangaa sana, vile vile angefurahi sana kuniona, aliongezea baba yake Ommy Dimpoz. Hivi karibuni Dimpoz alielezea kwamba chanzo cha ugonjwa wake unaomsumbua kwa mujibu wa madaktari kwamba alitumia kimiminika chenye sumu ambacho kimeharibu mfumo wake wa chakula, hivyo alifanyiwa upasuaji na kuwekewa njia nyingine ambapo mpaka sasa hali yake bado haijatangamaa, ndo kitu ambacho kinachomsumbua pia Ommy Dimpoz. Mimi naweza nikasema ya kwamba since Ommy Dimpoz anaumwa, mambo mengi sana kama ameweza kuongelewa hivi kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu, lakini pia right now tumeweza kusikia kauli kutoka kwa baba yake mzazi, naye alikuwa na ya kwake ambayo ameweza kuyaongea leo hapa ndani. Vile vile kama ni mmoja kati ya shabiki wa karibu sana, hebu drop comment yako hapo chini alafu niambia kwamba unaiona ya kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Ni Tege African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.